Bwana Yesu asifiwe popote ulipo. Na basi ningetaka nikukaribishe tushiriki pamoja katika neno la Mungu siku ya leo. Na kichwa cha ujumbe wa leo ni My Morning is Coming, ama asubuhi yangu yaja. Na basi wewe ukiwa nyumbani, ningetaka ujiambie wewe kwamba asubuhi yangu yaja. Basi nataka tusome neno la Mungu katika Zaburi 30 mstari wa 5b. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Weeping ina maana ya kilio kwa sababu ya uchungu moyoni. Kilio kikuu kwa sababu ya uchungu moyoni. Uchungu kwa sababu labda kuna jambo mbaya ambayo limekutendekea, kama kumpoteza mpendwa wako, ama umepoteza kitu cha dhamana katika maisha yako, na hivyo basi ukawa na uchungu mwingi moyoni. But you know what? Biblia imesema dhahiri kwamba weeping endures for a night. Yani its lifespan is so short. Kilio ni cha muda mfupi tu, hakikai sana, kinakuja na kinapita. Labda uko pale nyumbani na una kilio, una uchungu, kuna mambo yamekutendekea hasa wakati wa coronavirus. Labda umepoteza biashara yako, imefungwa, na hata kama inafunguliwa hakuna wateja, kwa sababu watu wengi wanakaa nyumbani. Ama ulikuwa umeajiriwa kazi na umeambiwa ukae nyumbani kwa muda. Nataka nikwambie kwamba hiyo hali ambayo unapitia ni ya muda tu, haitakaa, inaenda kuisha. Na tazama, asubuhi yaja, asubuhi iko njiani, asubuhi inabisha mlango. It brings out rays of hope. It brings new beginning. Inaleta tumaini katika maisha yako. Inaleta mwanzo mpya katika maisha yako. Oh, I'm here to encourage you this morning that yes, you're in the middle of the night, lakini asubuhi inakuja. Kuna tumaini ambayo imo njiani. Kama vile tunavyojua, mahoteli imefunguliwa sasa na watu wameambiwa waende kwa kazi. Usiulize kwa nini kanisa haikufunguliwa kwanza. Wacha mahoteli ifunguliwe, watu wakule washibe, ndio wasikize neno la Mungu. Na ninaona hivi karibuni pia makanisa yatafunguliwa na kila kitu kitafunguliwa na mambo yataenda sawa. Mtazamaji wangu, haijalishi usiku unaopitia ama uchungu mwingi wa usiku huo, it is for a moment. Ninakumbuka kwamba wakati Yesu alishikwa akawekwa pale msalabani, hatimaye akawekwa kaburini, mitume walikimbia na wengine kujificha. Lakini ilipofika asubuhi ya siku ya tatu, the morning of the third day, oh, things were different. Tumaini likatokea, furaha ikatokea, maana Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Nataka nikwambie kwamba asubuhi yaja, Yes, it is knocking and knocking, and soon it will be there with you. It will be there with us, kwa sababu lazima lije. Labda uko pale nyumbani umechanganyikiwa. Usichanganyikiwe. Mungu bado wako enzini na anakujali. Tunaposoma waraka wa Petro wa kwanza 5 na mstari wa 7. It says, casting all your care upon him, for he cares for you. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana hujishughulisha sana na mambo yenu. Hata wakati huu Mungu hajanyamaza, anaendelea na kushughulika, anaendelea na kutengeneza mambo, anaendelea na kutengeneza njia. Na asubuhi ikifika, he will show up. Hivyo basi unanisikiza, cheer up, amka umtukuze Mungu, maana anashughulika na mambo yako, anashughulika na afya yako, anashughulikia ndoa yako, anashughulikia biashara yako, ofisi yako. Mungu anashughulikia, anashughulikia mambo ya kanisa. He is at work. Hata wakati unaona kuna giza katika ulimwengu wote, Mungu yuko kazini. Na asubuhi inabisha hodi, inabisha hodi, na itaingia na mambo yatabadilika. Wakati asubuhi inaingia, giza hutoroka. Baada ya dhiki ambazo umezipitia, tumezipitia na ulimwengu umepitia, kunalo tumaini, kunalo tumaini, kwa sababu asubuhi yaja. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen.